Nashukuru Mungu.
Mama Tony, hii ni Bongo FM
Mhm.
na kwa sasa upo hewani live kabisa, unasikilizwa na wadau mbalimbali ambao wanaofuatilia sasa hivi redio yetu, na tunasikilizwa Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa kupitia www.
Wa Tanzania.
Asante.
Sawa, Mama Tony, hebu tuambie kwanza, upo nchi gani?
Nipo Uturuki.
Upo Uturuki. Na Uturuki unafanya biashara gani?
Mm. Nafanya cargo.
Ah, unasafirisha mizigo.
Nafanya biashara nyingi mbalimbali, nasafirisha mizigo, nafanya cargo pia nauza bidhaa mbalimbali.
Tangu ume Okay, tangu umeenda Uturuki,
Lotion, perfume, vipodozi, yeah, benchi.
sawa, tangu umeenda Uturuki mpaka sasa una muda gani?
Miaka 4.
Ah, na ulienda kwa biashara hiyo hiyo ya cargo au ulienda kwa kitu kingine alafu hiyo kaingia ndani yake?
Nilikuja kwa ajili ya biashara hii.
Ah, okay. Mungu akabless.
Mm. Yes.
Asante. Mama Tony hapa
Na pesa zenyewe zimetoka Tanzania hata sio hapa, eh?
ni Tanzania eh?
Vikoba sijui nini.
Ah, vikoba kumbe vinalipa shoga.
Michezo inalipa. Yeah.
Oh. Hilo nalo neno.
Mimi nacheza michezo Tanzania kwa Swala, kama kuna mtu anamjua Swala.
Nitamtafuta na mimi. Na mimi mpaka safari nifike Dubai.
Mhm. Unafika. Ukiingia kwa Swala unafika.
Sawa. Kwa sababu
Kwa sababu watu wanapokea mpaka milioni. Mhm.
watu mpaka wanapokea milioni ngapi?
Ya, mwezi ujao naenda kupokea milioni 120
Ah, milioni 120 kwenye mwezi mnakuwa mnatoa shilingi ngapi?
ya mchezo. Yes.
Milioni ngapi?
Kwa mimi michezo kwa magrupu mengi. Kuna 11,000 kwa siku, kuna 5,500 kwa siku, mpaka na 3,300 kwa siku.
Wewe una hela shoga.
So mimi nimejiwekeza kwenye michezo yake mingi sana. Kila grupu analofungua nimo. Kuna mwingine umeanza upya 400,000 na 80,000 nalipa kwa siku. Yeah.
Sawa sawa. Sasa Mama Tony, si Kijora, tuzungumze kwenye swala hili ambalo linaloendelea kwa sasa baada ya kumzawadia kijana wako ama vijana wako gari hii ya Range.
Mhm. Mm.
Sasa watu wanajiuliza nyumba na Range, kijana wako Tony.
Na wangu ni nyumba na range. Nyumba na range.
Hongera sana, hongera sana.
Mm. Asante.
Umeupiga mwingi.
Kidogo.
Kidogo. Sasa watu wanajiuliza kwa sababu tumekuwa tunaizungumza hapa studio. Watu wanajiuliza ni kwa nini umeamua kumpa zawadi Tony na Tony asikupe zawadi wewe kwa kumlea Tony.
Tony na Alessandro. So ukiongea Tony unaongelea mmoja, ni wawili. Tony na Alessandro.
Tony na
Mhm. Alessandro.
Okay. Tony na Alessandro. Sasa tunajiuliza kwa nini vijana wako wameamua kukushukuru wewe kwa kuwapa zawadi.
Mhm.
Unajua tumeshazoea kawaida ya watu ambao wanaolea vijana wao bila kuwa na wazazi wenza. Watoto ndo huwa wanarudisha feedback kwa wazazi wao kwamba asante mama ama asante baba kwa kunilea bila mwenza wako, lakini leo hii nimekuwa kwako imekuwa tofauti. Tumeona kwamba wewe ndo umewapa zawadi vijana wako. Kwa nini imekuwa tofauti kwa upande wako?
They deserve it. Alafu natafuta kwa ajili yao. Tumetoka mbali. Mtoto wangu huyo mdogo wa mwisho huyo ambaye Tony wa kwanza, wa pili baba yao ameacha kuwaona akiwa na miezi, yaani nimeondoka kwa baba akiwa mtoto akiwa na miezi 8. Mpaka leo hawajui, hawamjui babao. Wampitia changamoto ngapi? Nimpitie changamoto ngapi? Nyingi. Kwa hiyo kile ninachokitafuta nitafuta kwa ajili yao.
Chanzo cha kuondoka kwa baba yao kilikuwa ni nini?
Labda niongee kitu kimoja. Watu wanavumilia kwenye ndoa, unapigwa, sijui unafanyaje, unajifanya unavumilia, unampenda mwanaume. Mimi si hayo mambo siyawezi. Mtu akilewa anarudi huko anakupiga, unaendelea kueti, unaendelea kwa sababu ya true love. No, for me it's different. Different. Ilikuwa nani maugomvi tu ya kawaida, mtu akirudi amelewa, ugomvi, unapigwa bila sababu, nikaona isiwe tabu. Mama yangu hajafa mzima, nirudi nyumbani. Kweli nikarudi.
Na hayo maugomvi, Mama Tony,
Mhm.
tuko sawa? Unanipata vizuri?
Nakusikia.
Hayo maugomvi ambayo yalikuwa yanatokea kati yako wewe na mwenza wako ambaye aliyekuwa mwenza wako, mshawahi kuyafikisha kwa wazazi, pengine mkapata suluhu kabla ya kuondoka kurudi nyumbani?
Mm. Yalifika fika mpaka serikali za mitaa.
Mpaka serikali za mtaa,
Mhm.
na akagoma kujirekebisha.
Yalifika. Akagoma.
Sasa imekuwaje kwenye
So unajua kila mtu penda nani familia yake hataki, hauwezi kuondoka ghafla eh?
Ni kweli.
Lazima usuluhishe kwanza uone inabadilisha au haibadilishi. Lakini siku zote wanaume wapo juu na wako sawa, sisi ndo tuko wrong. Alafu kisha amekuzalisha watoto wawili, anakuambia kwamba hutaenda popote, hakuna mwanaume atakayekukubali. Nani atakubali ukiwa na watoto wawili? Ndio maana nimehustle sana, nimefight kuonyesha kwamba tuna, yani na sisi tunajiweza bila mwanaume.
Sawa. Sasa kwenye haya malezi ambayo umewalea vijana wako bila kuwa na baba, na mpaka leo hii umesema kwamba baba hawajui kabisa vijana wake.
Yes, hawamjui ehe, na wamesomea Sauzi na wanaenda sehemu yoyote wanataka.
Yes. Unadhani hii kwenye malezi ya vijana wako inakaaje?
Mhm.
Kwa sababu inabidi na wao wafanye juu chini wamfahamu baba yao, hata kama malezi ya wazazi bado.
Tena kutokana na yale mafuriko yale ya nani ya da.
Sasa wao nadhani itakuwaje hii? Watakaa kwenye maisha yao bila kumjua baba yao?
Wakitaka watamjua baadaye kwenye maisha, wakitaka wenyewe.
Kwa hiyo bado hawajakudokeza kwamba baba tunamhitaji mama.
Hawataki wala hawajasema.
Na kwa nini wastake? Ushawajaza sumu vijana wako mapema hivyo?
Sijawahi kuwajaza sumu na siwezi.
Sasa kwa nini wakatae wakati baba yao wamjui?
Mi siwezi, hawajawahi kumtamka hata kumtamka wala kuulizia. Wanamjua tu baba aliowalea, kuna mwanaume, kuna eh?
Ehe, niambie. Hello?
Eh, niambie.
Ulikuwa unaelezea kwamba kuna baba mwingine aliwalea ndo wanamfahamu huyo. Unaisemea kwamba amewalea na wanamfahamu huyo ni mpenzi wako au ni nani huyo?
Mhm. Nilikuwa naongea na mtu mwingine.
Ah, sawa. Nakuulizaje? Umesema kwamba hawamtambui kabisa baba yao na kuna baba mwingine ambaye amewalea hao vijana na wanamtambua na wanamheshimu.
Mm. Mm.
Sasa nimekuuliza huyu ambaye aliyewalea hao vijana ambao ni vijana wako, je,
Yeah. Mm. Mm.
huyo mtu ni mpenzi wako?
Ndiyo, ni mpenzi wangu.
Ah. Haya, asante sana Mama Tony. Kwa hiyo unawaambiaje wale ambao wanaodhani kwamba vijana inabidi wao ndo wakupewe zawadi na wewe umewahi kutangulia kuwapa?
Unatakiwa kama una fight kwa ajili ya watoto wako waonyeshe yes, waone kweli kweli tuna mama na mama ni jembe na ana fight
Kwa ajili ya watoto.
kwa ajili ya watoto.
Sawa, unatuahidi unarudi lini Tanzania ili tuandae interview na wewe hapa studio?